Hizo tatu, aidha urudishe mahari ya watu.
Haya, mimi saizi hiyo 3,800,000 naitolea wapi?
Bwana shemeji, kuwa na heshima.
Kwa sababu unaolewa hapa ni wewe. Kwa ninavyokuuliza unijibu.
Dada eleweki, maana huyu babu tumeishi naye miaka mingi. Tumekaa naye hapa sana tu.
Mimi mwenzio nimetolewa barua.
Mimi nilikwambia haya tunayozungumza hapa ni siri yetu, siyamwage. Wewe ukienda kuyamwaga kwa mwanangu kule, acha nichambe.
Hata hivyo kaka, si na mjomba si wameenda kwa mwenyekiti? Sasa shida iko wapi hapo?
Mwenye kujiweza anakuonyesha matusi, unakutana na 500,000 barua tu. Ukitaka kupiga milioni 10 kwenye mahali kama upepo.
Mdomo mwepesi mwa unayamwaga tu, unayamwaga tu. Faida yake nini kwa unayamwaga nini?
Mshenga na yeye ni dalali.
Wewe hunijo.
Allah! Allah! Allah!
Pata habari ya kwamba utaki kuolewa, fedha ya mahari tayari ushapokea. Kama barua ya posa tushatoa, na mshenga alifika, taratibu zote tushakamilisha. Saya nini kulumbana? Hatudaiwi, hatuna deni. Hatudaiwi, hatuna deni. Saya nini tulumbane? Hatutaki kuolewa. Saya nini tulumbane? Hatutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa. Kitusho. Haya, tumepambana kuwatafutia mlichotaka. Kwenye vikoba tulikopa mpaka sasa tunadaiwa. Tuna madeni, tuna madeni. Simu hazipokelewi kisa madeni, kisa madeni. Mtani ya kukaliki kisa madeni, kisa madeni. Leo umegaili, etutaki kuolewa. Haya, saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa. Nasemaje? Utaolewa. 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 Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa.
Wewe yaani mwanangu ukinilaumu sana unakuwa unakosea. Kindindi mimi mwanangu. Lakini kiukweli saizi mimi na mambo hapa nilipo. Ifike wakati wewe ujue kitunguu maji anafanya kitu gani. Wewe nyumbani unapajua Kindindi. Alafu mimi siwezi kugombana na wewe hata siku hii, hata siku moja. Katika marafiki zangu bwana Kindindi ngwi, Kindindi mbwi ndo wewe. Pale nyumbani wewe ukishafika pale haina haja ya kufungua geti, wewe ile geti unasukuma tu unazama ndani. Pale unamkuta kakangu Eliki, unamkuta ndani dadangu pale. Wewe unaweza bwana kitunguu yuko wapi? Lakini ukianza kunilaumu saizi niko lesi, yani akili yangu inakuwa na mambo mengi. Mimi mtu mzima. Sio dakika vizuri au bado? Kweli mwana.
Unajua mimi nitakulaumu sana kwa sababu wewe unajua ushanifelisha issue ngapi? Yaani mimi nimefeli kufanya issue kwa ajili yako wewe. Eh? Na unajua bila wewe mimi lazima nipigishe.
Kwani mimi naomba niulize swali moja. We kwenye lile bomba siku zile pale kwenda kutengeneza maji ulienda au kwenda?
Nitengeneze wapi? Nimeenda jao tupu.
Kwa nini? Hujapewa hela?
Bosi mimi aniamini, bila wewe kazi hakuna. Sasa rafiki mimi ningefanyaje kazi hapa?
Nimeenda bosi, nimejifanyia kubembeleza bembeleza pale, lakini bosi wapi? Kaambia mtafute aliyekuleta, ni wewe sikujui.
Yaani Kindindi muda mwingine unakuwa na roho mbuli. Nyumbani pale unapajua. Yaani pale haina haja ya kugonga
Mama. Ah, Mshenga. Halo bwana Mshenga.
Bwana Eric bwana. Vipi hali?
Ah, salama, tunamshukuru Mungu, sijui za wewe.
Ah, mimi salama bwana. Ah, mbona una haraka ndugu yangu? Ah, basi barua imepokelewa tayari.
Kwa hiyo barua wameipokea.
Hilo usihofu, mimi nikwambia mimi ndo mshenga professional.
Sasa majibu tunayapata lini sasa?
Usihofu. Ndani ya siku mbili tatu hizi atakuwa tayari
geti. Yaani ni kusukuma tulie geti, kumbe unaingia ndani ukikuta tabla zangu ile iliki ule bana mtaka kitunguu maji. Shida iko wapi?
Tatizo lako hata pale kwenu wewe ukai, nakuja mara ngapi?
Kindindi, wewe mkuja lini nyumbani bana Kindindi? Mimi bana mara kibao niko nyumbani angalia zangu TV. Wewe mkuja lini Kindindi nyumbani?
Wewe unashinda kwenu wewe?
Mimi pana nakaa muda mwingi sana.
Muulize dada yako nimeshakuja mara ngapi na nimekukosa.
Do.
Anyway.
So mbona hamna shida blaza, tusameane bana wewe mwanangu bana, mwanangu wa faida, tusameane bana. Vipi lakini michakato mingine huko mbele ya safari huko mambo?
Hai. Fresh, juzi mbona hujatokea?
Wapi?
Ulikuwa unazikimbia zile tano tano au?
Blaza, labda nikwambie kitu kimoja Kindindi ambayo wewe ulielewi. Mimi kukimbia tano siwezi kwa sababu gani? Mimi mpaka sasa hivi katika timu yetu ile kwanza tumetimia. Kuna Aziz Ki, kuna Maxi, sawa? Kuna yao yao yule, kuna Kibabage. Siku nzuri hapo kuna Skudu Makulubela. Wale watu wale mbele wako hivi. Kwa hiyo sometimes mimi nikienda kuangalia mpira hata kwenye banda ya video, yaani mimi nachukua tu pale Pepsi yangu naipiga tu kote kote kote. Yaani la mustarehe, yaani sina pressure ya aina yoyote katika swala zima kuangalia mpira. Tuko vizuri, tumejipanga. Lakini sasa Kimavi katika upande wetu wa pili Simba huku. Yule Robertinho yule, huu mwaka akimaliza huu niite mbwa. Nakaa pale.
Kwa nini naizungumzia Yanga hapo?
Makubwa.
Sio nashangilia Yanga kati imewekwa mtaani huku inapigwa kila siku.
Sasa hamna kitu.
kashatoa majibu. Ah, mimi nina imani kila kitu kitakuwa vizuri. Wewe usihofu, weka tayari tu, kaa mkao wa kula basi usababishe tu. Yale mambo yetu usisahau.
Oh. Asante sana Mshenga. Yaani asante sana kwa kazi uliyoifanya.
Basi kila la heri bwana.
Nashukuru sana. Asante sana Mshenga wangu. Mshenga. Yaani kasema kwamba barua ameipokea. Kwa hiyo tusubiri tu majibu ya barua yetu.
Alhamdulillah, wallahi kaka mkapata mke mimi.
Yaani Mungu akisaidia mambo yote atakuwa yamekwisha. Sasa bana, unatakiwa kufanya usafi.
Basi sawa, nimemaliza kwanza ndani.
Haya basi nipelekee simu ndani.
Jamani, leo tumeitana hapa na tumekaa muda huu tukiwa tuna maongezi ya amani kabisa. Na katika hili lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Au sio bwana? Mke wangu na mdogo wangu lazima tushukuru sana. Kwa sababu ndoa ni changamoto. Ndoa sasa hivi imekuwa ni bahati, yani ndoa ni kama utajiri. Wanawake wapo wengi, waoaji hakuna, wanaume wapo wengi, kuoa hawataki, wana kazi ya kuchezea mabinti za watu tu. Kwa hiyo unapopata bahati una binti yako kama hivi, Wakatokea watu from nowhere, huwajui, hawakujui, lakini wamemuona binti yako barabarani. Maana nilihoji maswali mengi, wanafahamiana, wakajibu hawafahamiani, isipokuwa muoaji alimuona binti barabarani. Sio ni kuna mambo ya mitandao, sijui mdogo wangu, sijui unaweka picha huko Instagram, Facebook, eti una posti posti, si ndio? TikTok uko unaweka na wewe.
Hapana kaka, sijawahi.
Basi nyumbani.
Ah, sawa, kukaa nyumbani ni safi, lakini hapa muda mwingine naona inatosha. Maana ni jambo ambalo sitaki hata kulizungumzia nyumbani. Kwa kuwa hili jambo linanisumbua sana na yaani linanisumbua sana akilini mwangu. Yaani mwenyewe nashindwa kuelewa, sijui nifanyeje.
Basi niambie.
Huyu dada yangu hapa, huyu mdogo wangu, yaani ananisumbua ovyo. Kila mara anang'ang'ania swala moja tu. Yaani anakuja kuniambia kwamba eti babu anataka kumpa uchawi. Kwamba eti babu kila siku anaota kwamba eti babu anakuja kumpa uchawi. Namwambia hayo mambo hayana ukweli wowote, lakini anashindwa kuelewa. Hadi sasa hivi anang'ang'ania hilo swala moja tu. Wala babu yangu mimi.
Babu yako huyu hapa. Ya, sasa unajua sisi wanadamu tuna ile hali ya kudharau ndoto, lakini pia kwenye
Lakini kikubwa tumeshapokea barua ya watu, kwa sababu unaolewa hapa ni wewe. Kwa ninavyokuuliza unijibu, sio nichukue pesa za watu nije kuingia kwenye matatizo. Umenielewa?
Nimekuelewa kaka.
Na upo tayari kuolewa?
Nipo tayari kaka.
Mashallah.
Safi.
Kiukweli mimi nafurahi sana kwa sababu ametutoa aibu, ametuheshimisha. Kuna watu wangapi hapa mtaani wako wanarandaranda, watu hawaolewi, wako tu, wengine wanazaa nyumbani. Kweli jambo si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kumshukuru Mungu. Usiende tu kutuangusha, usituaibishe.
Ni kweli kabisa, kwa sababu pia hapa angenijibu sipo tayari kuolewa, angenipandisha mashetani yangu, tungeongea mambo mengine hapa, kwa sababu ni swala la aibu ambalo alikuwa anataka kutuletea sie. Kwa hiyo bwana, sisi tushachukua maokoto ya watu, tushaokota. Kilichobakia hapa ni utaratibu wa shughuli ni lini, ili ukawe mke wa mtu. Mengine atakufunza wifi yako pamoja na mashangazi zako, makungwi watafutwe, uanze kufundwa. Mimi na madogo madogo tu ninayoyajua hayo hayo hapa hapa, naweza nikasahau nakwambia.
ndoto kuna ukweli pia ambao uko ndani yake.
Sawa, kweli ndoto huwa ni ukweli, lakini kuna ndoto zingine ni uongo tu mtupu. Alafu ndoto nyingi ni za uongo. Kuna mara mtu unaweza ukaota kabisa uko sehemu nzuri, upo mbinguni kwenye mazingira mazuri, lakini ukija kuangalia ukuwepo mbinguni ulikuwa ni uongo tu.
Okay, sawa, ila Chadi, kuna ile misemo ambayo Waswahili wanaongelea kwamba lisemwalo na kama alipo, basi kama linakuja basi angalia na kuwa makini na swala hili la babu yako.
Lipo inakuja. Yaani babu hana mambo hayo kabisa. Yaani ile ni kama ndoto tu.
Ah, basi sawa.
Alafu tuachane nayo, si twende zetu.
Ah, mimi tuwafahamu.
Maana ya mambo haya.
Ndoa, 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 ukaishi vizuri kwa mume wako, ukazingatie kitanda. Kitanda ni sawa
Mume wangu, inatosha. Mimi nitaongea naye.
au mengine siruhusiwi kumwambia mimi, anamwambia kidogo tu.
Mengine uruhusiwi mume wangu. Mimi nitaongea naye.
Kitandani, mdogo wangu, hapo ndo pana ndoa yako, ukaache ujeuri. Ukifika muda wa kitanda, hakikisha mdogo wangu unapambana kunusuru
Mume wangu. Sasa wewe si kaka, mengine huwezi kuwa huru zaidi kumwambia. Mengine mimi nitaongea naye.
Kidogo ni mfundi
Inatosha. Inatosha mume wangu, mimi nitaongea naye.
hapo kwenye kitanda hapo. Nyie muda mwingine mnazungumza nao mambo ya jikoni, kupika nini. Sasa hivi wanaume wenyewe nao kupika wanajua. Mdogo wangu kitandani. Sawa eh?
Basi kaka, mimi nimekuelewa.
Mmenielewa eh?
Na nikutoe hofu. Mimi sitoangusha kabisa.
Safi.
Sitoangusha kabisa kaka.
Hapo kitandani hapo. Wewe kafanya unayoyajua, lakini kitandani.
Mume wangu, nitaongea naye.
Ah, hivyo hayo unataka uongee na wewe. Bana, kitandani.
Shoga yangu. Wewe unajua ndio shoga yangu. Na siwezi nikakuficha hili ambalo niko nalo moyoni.
Nakusikiliza shoga yangu.
Japo nina marafiki wengi, lakini nimeona nisiwaambie marafiki zangu wale wengine, maana ni wambea mbea.
Halima, mbona hilo linajulikana?
Sasa shoga yangu, mimi mwenzio nimetolewa barua.
Usiniambie.
Ndio hivyo nimetolewa barua.
Halima, unaniambia kweli au unanitania shoga yangu?
Sasa wewe Amina na lini mimi nitakudanganya?
Naomba utulie tena, ujitulize.
Sio baadaye nije nisikie, oh Amina, mimi sielewi tena, yule mchumba sijui hivi na hivi. Hapana, sitaki kusikia hayo shoga yangu. Si unanijua shoga yako?
Nakujua sana shoga yangu. Nakujua vizuri kuliko hata mtu yoyote.
Mama Mchina.
Ndio baba.
Mimi nimeitikia wito wako. Nipo.
Nilichokuitia hapa wewe mwenyewe unakijua. Maana naona siku hadi siku zinavyozidi kwenda jambo linazidi kuchelewa. Kwani unafeli wapi wewe?
Sijashindwa popote. Yule binti naye naongea naye, lakini hajafikia makubaliano. Lakini kama unavyofahamu yule bado moga, itafikia mahala atanielewa tu.
Basi mimi ninachoona, endelea kuwa naye karibu na kufanya kila jitihada unayojua wewe tumpate. Maana zitakuja kukutana kafara mbili, tutakuja kutafutana hapa.
Atutafuta
Vijora Kariakoo naenda kukata mwenyewe. Yaani watu wote, majirani wote watakuwa wanakuja kuchukua vijora kwangu. Upo?
Hata hivyo kakangu kanisihi sana. Sasa hivi natakiwa tu nitulie. Maana na umri wangu sasa hivi ulipofikia hapa, inabidi tu nitulie pia.
Yaani kaka yako yupo sahihi. Yaani mimi nipo pamoja naye. Hata kama ndio hivyo tena, si unajua kaka yako mambo yake. Kama ile juisi juzi nimekuja mmenipa juisi ya kuchacha shoga yangu.
Wewe ilikuwa imechacha.
Imechacha Lima.
Shoga yangu, hata usijali shoga yangu. Mama ulikuwa umekata siku hiyo. Ila siku nyingine ukija utakuta nani juisi yako nzuri.
Sawa.
Nakuwekea hata usijali.
Haya poa.
Ndio hivyo shoga yangu. Tunaongozana au unapita njia yako?
Ah, tunaenda wapi bibi?
Haya.
niacheni. Nitafanya kila ninaloweza nihakikishe tunafanikiwa. Yule ni mtoto mdogo sana, hawezi kutushinda sisi.
Na utaposhindwa swala hili nitakupunguza.
Usifike huko, mimi sijashindwa bado. Tatizo liko wapi? Naamini kabisa tutafanikiwa, tutafanikiwa tu.
Maana kinachotakiwa hapa, akishapatikana yule katika kafara, ndipo anapokabidhiwa mikoba yake, jambo linakuwa limekwisha.
Usifikie huko. Hebu mama Mchina njoo.
Basi nakutegemea.
Mzee Kingwendu.
Bwana Mshenga.
Naam, asalamu alaykum.
Hebu tuongee kwanza vizuri hapa. Maana unatafutwa kama shemeji samani. Njoo na umsikilize mumeo ninapomlaumu. Anakosa hela huyu mshenga huyu anakosa hela hivi hivi yani.
Kwa sababu
Hawezi umepeleka wapi?
Bwana mzee wangu. Mambo ni magumu. Kile kisimu kilikuwa ni kimeo.
Mshenga ndugu yangu huonekani, hupatikani. Simu ndo kila kitu mshenga. Nakupigia simu, simu inapiga haipatikani. Simu inapiga inatumika. What is this my friend?
Shida mzee wangu, sijui hichi kiswaswadu. Tabu sana mzee wangu, kwa kimeharibika.
Basi unatafutwa sana bwana mkubwa.
We.
Upate maisha. Yaani unapoteza maisha hivi hivi. Unaona bwana? Kuna bwana mmoja mkuchika yuko Kisemvule hapa.
Ila naam.
Unaona bwana? Anatafuta mshenga professional. Amenisumbua. Nitafute yule mshenga professional.
Dadangu, najua kwa mimi ndo kaka yako. Na hapa nyumbani tunaishi watatu. Mimi, wewe pamoja na mama. Alafu pia kuna mtu mwingine ambaye ni muhimu zaidi kwetu, ambaye ni msaada mkubwa kwetu, ambaye ni babu. Hivyo tunapopata shida katika matatizo mbalimbali, babu ndio anakuwa ni kimbilio letu sisi. Sasa dada, kutokana nayo mambo ambayo unataka kuyaleta, ni kweli ama ni drama zako tu?
Nisikilize kakaangu. Katika yale yote ambayo mimi nimeongea, nimekuja kukufikishia wewe na mama. Hakuna uongo hata mmoja. Ni ukweli babu ameniita na ameniambia vile vitu. Lakini nyinyi wewe na mama hamkutaka mimi kuniamini. Hamkutaka kunielewa. Mkahisi kwamba mimi labda nina madrama yangu tu ambayo ninaweza nikayaleta. Hivi mimi ni wa kugombanisha familia? Mimi mwenyewe pia nilikopo sikuamini hivyo mpaka babu alivyonitamkia kile kitu. Sijui unanielewa? Tena na vitisho vikali. Lakini nikiamini kwamba nikienda kufikisha kwenye
Nitafute yule mshenga professional. Anipelekee barua kwa mchumba. Nikasema no problem. Hapo imekuwa kama zali. Unaona bwana, unatakiwa ukachukue barua kisemvule kwa bwana Mkuchika, upeleke kwa mchumba.
Sawa.
Issue hiyo mwanangu nakupa hiyo.
Naam.
Simu muhimu sana. Wewe simu umeweka wapi simu? Wewe simu muhimu ndugu yangu wewe. Dunia hii kama kijiji. Shemeji, mwambie mume anunue simu, simu ndo kila kitu.
Abe,
Dunia ni kijiji sasa hivi.
nadhani alikuwa hana simu basi. Simu si alidondosha chooni juzi.
Sasa chooni kitu gani chooni? Singeichukua tu na mkono pale, angeoshaosha na sabuni safi, anafungua anaanika, maisha yanaendelea mo. Jamani.
Oe, mzee wangu. Wewe simu ishadunukia chooni alafu ichukue uioshe. Itakuwa bado ni simu hiyo.
Unaosha. Ni kawaida mbona sisi Uswahilini unaosha simu yako kimya kimya atakuona nani? Unaanika juani mambo safi.
Aizi.
Nadhani choo chenyewe unakijua kilivyokuwa. Vyoo vyetu vya Kitanzania hivi.
Hapo Uswahilini.
Ehe.
Unachukua mti kana tukua papai tu unaitega hata unanyanyua inatoka. Habari ndio hiyo. Sasa bwana, hiyo issue usiiache. Na hiyo issue zamani nami usinisahau. Issue ya mshenga nami usinisahau. Mimi mtu wa katu jue. Mimi kama dalali.
Ah, mzee wangu, wewe umeshanisababishia basi mimi nitakusahau tena.
Nimeacha shughuli zangu zote kule kukutafuta wewe nikupe hiyo issue. Sasa nifanye mwanya kao chochoro unisahau mwanangu, nitakuwa sikupi issue.
Ah, basi mzee wangu mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo chukua namba za bwana Mkuchika.
familia yangu itanisapoti, itakuwa na mimi pamoja. Lakini rahasha, hamkufanya hivyo. Wewe na mama mmefanya kitu gani?
Najua kuwa ni ngumu sana kuamini dadangu. Hilo jambo ni ngumu sana kuingia akilini. Kumbuka babu tunaishi naye vizuri tu. Kumbuka babu ni mtu mwema sana kwetu. Jambo kama hili linawezekanaje? Babu ameishi na mama muda mrefu sana. Amemlea mama. Mbona hajawahi kumwambia swala kama hili? Iweje kwako tu leo?
Haliwezekani. Kwa wewe na mama mnajua haliwezekani. Lakini ipo siku hiki kitu ambacho nimekiongea mtakuja kukielewa. Na hiyo siku haina muda wala tarehe. Ila mtakuja kuamini. Nyinyi endeleeni kuamini mnachokiamini wewe na mama.
Alafu mpigie. Mwambie bwana hii namba amenipa bwana Kingwendu Ngwendu lile. Nasikia unaishi unataka nipeleke barua sehemu fulani sawa? Chukua namba Mkuchika 0767 571.
Sawa. 571.
Mkuchika huyo bwana Mkuchika.
Mkuchika. Basi ndio mambo haya mzee Kingwendu.
Mpigie Mkuchika wakati wote. Kwa wakati wako mwambie bwana namba nimepewa na bwana Kingwendu Ngwendu lile mzee wa raha duniani. Sawa Na usinisahau.
Mzee Kingwendu, mimi nikutoe hofu.
Ndio.
Wenzetu wasema manta hofu.
Ndio maana yake.
Ndio, yani mambo safi. Mimi nikirekebisha kule basi mimi nitakumbuka.
Sasa.
Ila sasa unipe namba yako.
Namba za okay 0655
06 watu wa Dar es Salaam Tigo hii. 0655
780 454.
454.
Basi wewe ni cheki muda wote la duniani, usijali mwana wane.
Mzee Kingwendu, ngoja nikubipu uone uipate ya kwangu na mimi pia.
Hiyo.
Umeiona?
Imesha 82.
Ndio.
Basi sawa, haina shida.
Basi wewe save.
Bwana, si muhimu ustazi.
Basi mimi utakia kila la heri mzee wangu.
Asante.
Okay.
Ila una mke mzuri.
Ah, mambo hayo.
Mke umepata.
Ah, we mzee wangu naijua hiyo.
Mke akikuangalia kama anakuita.
Twende mke wangu.
Mama chunga baba.
Huyu ndio mzee Kingwendu.
Chunga mali zako. Abiria chunga, chunga mzigo wako.
Mzee Kingwendu.
Ya kwako.
Ah bwana, haya majaliwa.
Haya bwana mjenga.
Okay.
Pata habari Kwamba hutaki kuolewa, fedha ya mahari tayari ushapokea. Kama barua ya posa tushatoa, na mshenga alifika, taratibu zote tushakamilisha. Saya nini kulumbana? Hatudaiwi, hatuna deni. Hatudaiwi, hatuna deni. Saya nini tulumbane? Etutaki kuolewa. Saya nini tulumbane? Etutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa.